Kwa hiyo niwaombe viongozi wa dini mtusaidie kwenye mimbari kule, mwambie watu wakagombee. Kama nilivyosema kwenye Biblia inasema wenye haki wakiwa na amri watu furahi, bali mwovu atawalapo watu ugua. Sasa ili tutengeneze mfumo mzuri wa kuombeana, wa kutenda haki, lazima waumini wa dini zote wagombee. Sasa sijasema kuna watu hawana dini, lakini nao wanaruhusiwa kugombea. Sasa Watanzania ambao hawana dini nafikiri wako wachache sana. Mimi naamini wako wachache sana. Kama tukifikiri sisi tunabaki kwenye maombi, sisi tunabaki msikitini, sisi tunabaki kwenye shughuli zingine, hizo siasa ni za kina fulani, tutaongozwa na watu ambao baadaye mnaanza kusema hii sasa huyu nani tena alimchagua? Nani alimleta huku? Ndio maana tumeitana ili tuambiane ukweli na tuende kuhamasishana. Kuna vijana wamemaliza form 6, kuna vijana wamemaliza form 4. Hatusemi kumaliza form 4 au kumaliza form 6 au chuo ndio determinant ya wewe kuwa kiongozi. Lakini uongozi ni karama. Ndio hichi tunasema lazima tujihusishe. So shule inakuongezea maarifa, lakini uongozi ni karama. Na ndio maana kwenye katiba ya vyama vingine na kwenye mwongozo na kanuni zetu za uchaguzi zinasema mtu anayejua kusoma na kuandika. Sasa wito wangu kwa viongozi wote wa madhehebu ya dini, viongozi wa vyama vya siasa, wakuu wa shule za umma na binafsi, tuende tuhamasishe watu, tuende tuwaambie watu wale tunaofikiri wana uwezo wa kutuongoza na hawataki kujitokeza, tuwashawishi, tuwaambie wagombee. Kwa sababu mwingine ana uwezo lakini anasema hizi siasa bwana, alafu sijui na nini. Sasa tuwashawishi wagombee, kwa sababu tunasema huyu mtu atatusaidia na mnaona kabisa ana uwezo wa kutusaidia. Viongozi wa dini, viongozi wa vyama vya siasa, mshawishini huyo mtu agombee kwenye eneo ambalo tunafikiri huyu atatusaidia. Kwa hiyo tuihamasishe jamii. Tunataka safari hii watu washiriki kwa maendeleo na hatua zinazopigwa kwa serikali ya awamu ya 5. Tunataka tuone na watu wanaoenda kufanya uchaguzi sahihi. Tunataka tuone makundi ya watu wanaojitokeza kwa ajili ya kugombea kwenye nafasi hizi tulizozitangaza.
Rushwa inapofanyika basi uchaguzi unakuwa sio wa huru na wa haki. Kwa hiyo mtu anapoongwa ili akamchague A amwache B, hapo anakuwa amefanya kosa la rushwa. Na vile vile ni pale ambapo mtu anapewa hongo kwa lengo la kumshawishi mwingine, kumshawishi asitumie vyema haki yake ya kupiga kura. Jambo la msingi ni kwamba tufikishe ujumbe wa elimu hii kwa wanachato wote, kwamba tuwaambie wanachato huko mashuleni, huko kwenye madhehebu ya dini, huko kwenye vyama vya siasa, kwenye familia zetu, tuwaambie kwamba rushwa ni kosa la jinai, rushwa ni dhambi kwenye uchaguzi. Hata kama unamchagua mtu wa chama fulani, hata kama unamchagua mtu ana sifa, lakini sababu amekuhonga, hiyo ni kosa la jinai. Tuwaambie wasifanye hivyo. Kama unataka kuwa huru, basi wasipokee rushwa, wasikilize sera za watu na wapige rushwa, wapige kura kwa kutumia sifa za mgombea. Kwa hiyo tuwaelimishe hivi kama ambavyo wenyewe mnasikia. Ndio maana tumeitwa sisi kama wadau ili elimu hii tukaisambaze kwa watu wengine.
Kwa upande wa vyama vya siasa tuna wajibu wa kuwaelimisha na kuwahamasisha wanachama wetu wajitokeze kwa wingi kujiandikisha. Kama ambavyo nimeeleza, kutojiandikisha kuna madhara makubwa. Moja, watapoteza sifa za kugombea, lakini pia watapoteza sifa za kupiga kura. Kwa hiyo ni muhimu kabisa tuwahamasishe wafuasi wetu wajitokeze, kwanza kuchukua fomu za kugombea, wajiandikishe katika orodha ya wapiga kura, lakini wajitokeze pia kwenye siku ya uchaguzi, kwa sababu tumekuwepo na changamoto nyingine ni kwamba watu wamekuwa wanajiandikisha kupiga kura, ikifika siku ya uchaguzi hawaendi kupiga kura. Lakini pia sisi viongozi wa vyama vya siasa tuna wajibu wa kuheshimu maadili ya uchaguzi. Uchaguzi huu utakuwa tofauti na chaguzi zilizopita. Ni kwa mara ya kwanza katika uchaguzi wa serikali za mitaa, waziri mwenye dhamana na serikali za mitaa ametunga kanuni za maadili. Miaka ya nyuma zilikuwa hazipo, zilikuwa tu kwenye uchaguzi mkuu. Kwa hiyo kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa kuna maadili ya uchaguzi. Moja ya mambo yaliyokatazwa ni kusababisha au kufanya vurugu Ya aina yoyote katika mikutano ya kampeni ya chama kingine. Mgeni rasmi hapa amelielezea vizuri sana, nisingependa kulirudia. Lakini pia kuna mambo yaliyokatazwa mengine ni kutumia lugha za matusi, kashfa, kejeli, udhalilishaji na vitisho au lugha inayochochea uvunjifu wa amani au kuhubiri ubaguzi. Hili ni jambo ambalo kwenye maadili ya uchaguzi limekatazwa.